Haleluya. Ndio, ningeomba kwa jamaa au kwa mtu ambaye anahusika na msiba aniletee orodha ya wale ambao wataongea, kwa sababu tumeona mara nyingi ukosefu wa utaratibu, hususan kwa wale ambao wataongea baada ya mhubiri. Kwa hiyo kama kuna wengine ambao wataongea hapa baada ya mhubiri tofauti na familia, basi mnipatie orodha ya wale watu ambao wataongea ili niwaite. Yule ambaye anasimamia msiba atafanya hivyo, ataniletea hiyo orodha tujue ni nani na nani ambao wataongea. Okay. Sawa. Okay. Haleluya. Basi kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu nitaomba sote tusimame. Tusimame sote ili tusome neno la Bwana katika Wakorinto wa pili 5:10. Wakorinto wa pili unasema baada ya hapa ni jamaa tu, eh? Hakuna mwingine. Bajene kisha jamaa. Okay. Yaani kutaongea tu watu wawili, eh? Wajene kisha jamaa. Wakorinto wa pili 5 sura yake ya 5 na mstari wake wa 10 tunasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya haki, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Amen. Amen. Tunaomba Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twaomba uwe nasi Bwana katika ibada hili. Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Roho zote za wanadamu walio hapa ziwe chini ya milki ya nguvu za Roho Mtakatifu. Twaomba amani na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, mnaweza kuketi chini. Bwana wabariki tena na karibuni sana katika msiba huu, na pole sana tena sana kwa familia. Unajua kuachwa na kijana hivi inauma sana, na bila shaka maumivu yake ni mazito mno. Kwa hiyo wacha niambie tu familia, poleni sana, na Mungu aweze kuwafariji, sababu Mungu pekee ndiye faraja kubwa. Basi kwa sababu ya faraja, hapa kuna maneno mawili matatu ambayo tutazungumza, ila haya ambayo tutaongea kwa sasa hayahusu tena huyu kijana ambaye hatuko naye. Haya yanahusu sasa wewe mama, wewe baba na mimi niliye hapa, ili kwamba tujue ya kwamba hii ndiyo njia ya wanadamu wote. Sema amen. Amen. Wanadamu wenzangu, niwaambie ya kwamba hatukuja duniani kwa bahati nasibu. Kuna mtu aliyefanya ili kwamba tuwe hapa duniani, na hakuna mtu ambaye anaweza akatengeneza kitu chake bila kuwa na lengo na shabaha. Haleluya! Hata wale wanaotengeneza nguo wanatengeneza nguo wakiwa na lengo. Wanasema ya kwamba hii nguo ninaitengeneza ili ifiche wanadamu uchi. Wanaotengeneza miwani hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu awezaye kutengeneza kitu chake na asiwe na malengo na kitu alichokitengeneza. Kwa hiyo pia aliyetutengeneza sisi, aliyetuumba sisi, aliyefanya wewe uwe hapa, ana pia malengo yake. Haleluya! Ina maana kwamba Mungu hakukuachilia tu uje hivi. Ana lengo na ana shabaha ya kukufanya uwe hapa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hutaacha, na ndio hicho ambacho nataka tuzungumze leo. Haleluya! Mengine yote utaacha, nyumba zako utaacha, watoto utaacha, magari utaacha, lakini kuna kitu ambacho hutaacha. Hicho kitu hicho Kitaambatana na wewe hata baada ya mauti. Haleluya! Unajua kitu ambacho hutaacha ni nini? Ndugu, simama kidogo, simama kidogo, ufungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14 na mstari wake wa 13. Ufunuo wa Yohana, umeshafika hapo tayari?
Ndiyo.
Ndiyo, Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa 13.
Sawa, tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 13 inasema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Ndiyo. Unaweza ukasome tu. Huyu ni Yohana Mfunuzi ambaye yuko kwenye kisanga cha Patmos. Wa Yohana ni wawili au ni wengi katika Biblia. Kuna Yohana Mbatizaji yule aliyebatiza Yesu, na kuna Yohana Mfunuzi, ni tofauti na yule aliyebatiza Yesu. Sasa huyo Yohana baada ya kufungwa, ya kuteswa, akapelekwa kwenye gereza moja lilikuwa mbaya sana wakati ule, ilikuwa ni Preskil, kisanga ilikuwa inaitwa Patmos. Sasa Yohana akiwa huko, Mungu akimfunulia mambo, akasikia sauti kutoka mbinguni. Endelea tu kusoma ndugu. Aha. Hiyo sauti ilisema nini?
ikisema, andika,
Sauti ikaambia Yohana, Yohana andika.
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Eti heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Aha.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa nini?
kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho hakitakuacha, na hicho kitu ambacho hakitakuacha ni matendo yako. Amen.
Amen.
Duniani unaweza ukaishi jinsi unavyotaka, unaweza ukatembea jinsi unavyotaka, unaweza ukafanya uzinzi jinsi unavyotaka, lakini mama, nataka nikukumbushe leo ya kwamba huo uzinzi unaoufanya hautakuacha, utaambatana na wewe hata baada ya kufa. Uzinzi utakuwa nyuma yako. Amen, amen. Wewe iba tu jinsi unavyotaka, lakini baada ya kufa wizi utaambatana na wewe. Haleluya! Kwa hiyo matendo unayoyatenda duniani hayatabaki duniani. Ndio maana leo nataka niwakumbushe kitu kimoja. Adui wako wa kwanza si mwingine, ni mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ndio kitu ambacho kinakuingiza katika matendo mabaya. Mnajua matendo ya mwili? Hebu ndugu, fungua kidogo katika Wagalatia 5. Sababu huu mwili wa udongo ambao uko nao, huo mwili uko nao, kitu cha kwanza ni kwamba mwili utarudi tena mavumbini, hautaishi milele. Mwili hautapata uzima wa milele. Mwili utabaki hapa hapa ulipoukuta, sababu mwili uliukuta hapa na utauacha tena hapa hapa duniani. Lakini ndani yako, sababu kila mwanadamu ana sehemu tatu. Amen. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho na mwanadamu ana nafsi. Hivi jinsi ulivyo hapo unanisikiliza, una hizo sehemu tatu. Una mwili, ndio huu ambao unaonekana kwa mwili, una roho aliye ndani yako na una nafsi aliye ndani yako. Sasa kuna kitu ambacho hakitaenda popote, ni huo mwili wa udongo. Mwili hautaenda popote, mwisho wake ni kurudi mavumbini. Ndio maana ya mwili wa huyo kijana hapa. Hivi nikimaliza kuhubiri hapa tu, tunapanda tunaenda uacha mavumbini. Mwili ni udongo na unarudi udongoni, lakini kuna wewe wa kweli aliye ndani ya mwili. Semeni amen. Ndio maana mtu akifa kwa Kibembe wanasema ya kwamba mtota eleho mtu abo oya, lakini mwili bado uko pale, si hivyo eh? Watu wote wanaona mwili, lakini habari ni kwamba mtota eleho mtu abo oya. Ina maana yake kuna mtu aliyeenda tofauti ya mwili. Mnanielewa vizuri? Kama ingekuwa eti mtu ndo huu mwili hapa, hawa wamama wasingelia. Wanacholia hawa wamama hapo sio huu mwili, wanalia ule mtu aliyekuwa ndani ya mwili ambaye ametoka ndani ya mwili. Na huyo mtu huyo akitoka tu ndani ya mwili, mwili unabaki bila thamani, mwili unabaki bure. Unaweza ukatupwe hata hapo kwenye udongo na watu wanaukanyaga tu. Ina maana mwili ndio kitu cha ovyo kabisa. Lakini sasa pamoja na uovyo wa mwili, mwili ndio unasawishi sasa mtu wa ndani kufanya dhambi sana.
Sasa zile dhambi utakazozifanya baada ya kushawishiwa na mwili hazitabaki duniani. Mnanisikia watoto wa baba? Uzinzi si unafanya ni mwili? Wizi si unaiba ni mwili? Kutukana si midomo yako inatukanana? Hayo matendo hayo ndo yana uwezo wa kushawishi ule mtu wako wa ndani. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unapaswa kudiscipline kwanza ni mwili wako. Amen.
Amen.
Watu wengi leo wanaingia makosani, wanasukumwa tu na kitu kimoja tu, mwili wao. Wazinzi kama wanajaa leo baraka, wanasukumwa na kitu kimoja tu, mwili wao. Hebu ndugu, fungua kwanza Wagalatia. Wagalatia 5. Hebu anza 19 au 17, popote tu pale.
Sawa, Galatia 5 mstari wa 19 inasema hivi.
Wa 19 inasema hivi, sikiliza hapo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sasa sikiliza matendo ya mwili ambayo nimekuambia ya kwamba mwili ndiye adui wako wa kwanza. Kwa hiyo kama una mtu ambaye unapaswa kupiganisha ni mwili, sababu mwili pia una sauti yake. Mwili unaongea, mwili unanena. Si hujawahi kuona uko kwenye bomba mnabebana na wenzako, alafu unasikia kasauti mle ndani kako kanakwambia, "Kombae we, ana one ya bibyo, kombae, kombae we, ntoe obonge." Amen. Hiyo ndiyo sauti ya mwili. Sasa hiyo sauti ya mwili hiyo ambayo inaongea ndani yako, ikianza kuongoza roho yako, ukifa utaenda pabaya. Sikiliza matendo ya mwili. Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Eti matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndiyo haya.
Ndiyo haya.
Uasherati.
Tendo la kwanza la mwili ni uasherati.
Uchafu.
Tota nguya buni bunia. Mbakolono inyaka wa yakabala. Uasherati. Amen.
Amen.
Uasherati ni matendo ya nini?
Ya mwili.
Baraka hivi na bana ba mya 13. Ale moolana na mtole na mya iyeta shiolo wake. Mambo ambayo ni ya ajabu. Amen.
Amen.
Tulikuwa kwenye kilio kimoja sehemu fulani hivi, mtu fulani alifariki, wakatupigia simu, "Mwache fujo, mwache fujo." Wakatupigia simu, "Watumishi wa Mungu, muwahi muje kuzika, kuna kanisa hapa inakataa kuzika." Betu wetu, mtu akishakufa, tukialikwa kuzika, tunakuja tu. Sisi hatujali ashile nlefi, ashile malaya. Cela n'a rien à faire avec nous. Sisi, ce que nous venons faire, c'est propager l'évangile, c'est tout. Kwa hiyo sisi kitu ambacho kinatuhusu sio kusikia, "Oh, huyu alikuwa mlevi, oh, huyu alikuwa anatengwa, oh, huyu alikuwa mchawi." Abe nloki, tabe nloki, ana watochubiri. Abe mzinzi, tabe mzinzi, bana tobocha, tochwa. Na kwa nini sisi tunakuja? Hatukuji kwa sababu si huyu ameshafariki. Huyu haiko tayari. Huyu kama aliishi maisha ya Ukristo, iko mbinguni. Na kama aliishi maisha ya upagani, hata Joseph Kabila atwe ano, hivi iko kuzimu. Kwa hiyo, hiyo hatuwezi hubiri hapa sisi eti mahubiri tosha, tumtoshe kuzimu, tumpeleke. Kama hakuishi Ukristo alipokuwa duniani, bino ala chingini monyonja. Na on ne peut pas changer ça. Na kama aliishi Ukristo alipokuwa hapa, baada ya kufa, anaenda mbinguni. C'est tout. Amen.
Amen.
Sasa walinialika mahali fulani, tukaenda kuhubiri. Tukaona pale watu wakaja, kumbe no mboma, mboma mushile yama yabaecha. Emo yabaecha, emo bochibwa, emo bochibwa kama tupendane. Kama tupendane. Amen. Sasa unaona mwanadamu anapokuwa chini ya jua, yeye anafikiri kama vile anakula raha. Kumbe sio raha, ni mauti. Amen. Sio raha, ni mauti. Na hayo mauti hayo utakutana nayo baadaye. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kuambia hapa, wamama walio hapa, wababa walio hapa, si unafanya uzinzi? Mama, si uko unazini? Unaishi ndani ya ndoa na uko na kanaume kengine nje ya ndoa.
Hayo matendo hayo utakutana nayo baada ya wewe kufa. Hapa chini ya jua hakukuwagi siri. Wacha niwaambie kitu kimoja. Maisha ya mwanadamu yoyote chini ya jua yako sous enregistrement. Yaani ulipozaliwa tu pale kwa hospitali, kuna mtu ambaye anakutazama, anakusajili na anakurekodi. Popote pale ambapo ulipo, unatazamwa na unarekodiwa. Na huo mkanda ambao ni mkanda wa maisha yako unachungwa. Kwa hiyo hakuna siri. Pale kwenye ulikutana na asokolo, ukasema, "Tole bechuba bele noseta ole onge, bope ole onge. Onge ale yao, abo mwana obe." Amen. Onge ale yao. Na siku ambayo utakufa, utaletewa ile mkanda yako yote. Na utajiona we mwenyewe jinsi ulitoka na asokolo, ukaingia naye mpaka muhoteli Pilipili. Na siku hiyo utahukumiwa kulingana na matendo yako. Amen. Hatutaki tukose kuwaambia watu, mmezoea injili mbaya. Nyinyi mmezoea injili, mtabarikiwa, mutaenda mbinguni, mutapata magari. Hiyo ni injili ya uongo. Injili ya kweli ni ya kukwambia uache dhambi. Injili ya kweli ni ya kukwambia ole ebo echamaa. Na inya yana yobota mobe mnyumba ishile obe mlome, suyo obe mlome ukweli. Kwa nini? Amen, amen. Kwa sababu usipoambia mume wako kweli, bado kuna mtu ambaye anakutazama. Bino tutangoto chana. Muchirole michenje ya boecha. Amen. Bano bale mobwatera. Notango tocha swali? Ewe abochwa ale wa milo. Twikewe achobaoba wa milo. Nyache ale wa milo. Seche ale wa milo. Wake machi. Sasa, bino tumulolo ashile wa ma. Na ewe ale machi konjwa. Sasa, boja oja wamulondela boja bwa. Ale onge beni. Na bwana yake alimpenda na bweusi yake yote. Akamchumbia, akampenda. Lakini bino, mtu ashile tebija, omwana babo tomo bwatela babwe. Ana echa bino, oloche makolo, ele tibija eso ya wela make. Sasa, naomba mnisikilize vizuri. Sasa, ukiona mke wako anaanza tabia kama hizo, amen, maana yake huyo mwanamke anaanza kuwa na mawazo ya nje. Sema amen. Na echo i michenje ya boecha. Sasa, ndugu zangu wanadamu, ninachotaka kuwaambia ni hiki: hayo matendo hayo hayataishia duniani, yatafuatana na wewe mpaka hata baada ya kutoka duniani. Yesu alisema hivi, "Amtazamaye mwanamke kwa macho, ameisha zini naye moyoni mwake." Sasa, obe bija gisi byomobwatela, wiche banga bamolola obe kwa macho ya tamaa. Bano bose bagafa mweta baolole, batende, "Ai, lola oya tata. Abenwe." Yaani, wewe siku ukifa, utaambatana na watu mamia ambao ulizini nao. Semeni amen. Sasa, kwa nini usiache uzinzi? Yaani, sio mwana matano tulibino se, achete dolari mo mata. Anya kiwa monga. No, be dolari mo matano wa tisa cha ole. Ni wae, na tisa cha ole ofile oi. Ofile oi, ofile. Ofile o mweta na bito ofile. Wamama muache uzinzi. Amen, amen. Na mimi niliongezea nikasema hivi, sababu matunda ya uzinzi si utazaa katoto na mme wako hajui ngale wake, hange ngatale wake. Ono wetu taole test ya ADN. ADN mpaka Kenya, Nairobi, hange mpaka hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam. Iole test ya ADN. Ina maana ono mtu ale wabo bashabwile la taba na bashile bake.
Sasa mama, kumbuka hiyo ni hukumu ndani yako. Baada ya kusikia haya, ukirudi kwako nyumbani, omungu ama waboche seke wa monga wabe ewe ase, sababu hii inahusu uzima wako wa milele. Wabwelewe ukweli mbano bana banachi ono mono tachoba obe seke achobo momushi olio manda ofilema ya. Ukiongea hivyo umejiponya wewe na umeponya huyo mtoto. Tuendelee sasa na matendo ya mwili.
Uasherati.
Uasherati.
Uchafu.
Uchafu.
Ufisadi.
Ufisadi.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Uchawi.
Ungwenge mange matendo ya mwili. Uchawi.
Uchawi.
Amen.
Amen.
Mnajua uchawi, uchawi imekuwa tatizo kubwa sana, na hasa huku kwetu. Amen, amen.
Amen.
Hivi gisi tunaongea hapa, bino baloki bale yano, bino bachawi bale yano na bamolola. Amen, amen. Mama mchawi, sikiliza kidogo hapa nikwambie. Obe tiwa kwanza iba nloki. Ombele nobe obile baloki, batoshi ba baloki baeta obe. Lakini leo hii hawako tena. Mama mchawi, sikiliza nikwambie. Baada ya kumaliza uchawi, shetani hatakuambia asante mama. Baba mchawi, sikiliza nikwambie, utamaliza watoto wako, familia yako, na hujui mwenyewe baada ya kufa utaenda kuzimu. Sikiliza nikwambie, mchawi uliye hapa, Yesu bado anakuita. Acha uchawi, okoka, umkubali Yesu. Amen. Mama nanusa, onya, aruka, aruka, asile moleka. Onya, asaka moleka, asile. Mama yangu, sikiliza, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia shuhuda ya mchawi mmoja aliyekuwa mkubwa, Nalo Nyange. Huyo mtu alikuwa ananiambia hivi, ase, apasitele, wike Nalo Nyange we, ta ebi molala itete longe. Ewa bimo eta busuku bona ila asolala, aende yakelako. Arusha yo mlole fyu. Ewe onge aele fyu. Ayolalo yakelako nlolele. Busuku bona ya longe a oe. Kisha nikamuuliza, après avoir lolo yakelako nlolele, bino luno usuku ale ole? Na ewe, nelako, bose mwitete. Amen. Kwa hiyo, hata ufanye nini, amen, dawa pekee umkubali Yesu Kristo. Haleluya. Sasa haya matendo unayoyafanya duniani hayatakuacha mama, baba, hayatakuacha. Labda utauliza, obe twaeta obwela sasa, ngama naeta boekya, na ini nile machikonjwa, ninaeta, natengeneza vile. Musikilize kidogo hapa. Machana wakonjwa, nlomiana wakonjwa, amo onda atengeneze na wake nlome boekya bwa eta, na mwikolo asamewe, utaratibu ole bino, mushiungwe byangene. Benu, musangole aminjwa. Baungwe byangene. Onyata bino. Mumungwe byangene owa? Wenye kuwa huku mnasikia vizuri? Okay. Weye mwanamke uliyezini, shiungwe byangene. Kwanza, unaenda kwa mme wako. Unaambia mme wako, "Mme wangu nisamehe, nilizini." Ya pili, unakamata mme wako, unaenda na yeye kwa mwanaume uliyezini naye. Mwene ya benu banga? Obe nlome, na nlome anoleta na keboekya. Wasitubu sasa. Wane nlome ni muna onga chele, nalozini nao no mlomiana. Obonge nlomiana ni muna onga chele, wizini nobe nalo lobela wane nlome. Na bibyo mule na pasitele obe. Pasitele ashiombe. Ona etengeneza bibyo ekyo sambe, mbele ya meso ma Mungu yawa.
Sasa baekya banga bale ano, babotengeneza yo bibyo. Mwamona huo? Amen, amen. Balomyana nebo bibyo bibyo. Balomyana banga bale ano baekya, babotengeneza bibyo, ole babo baachi. Hata umo. Ndo maana ndugu zangu, watu wanakufa na wanaenda kuzimu sana, na bado watu wangali wataenda kuzimu sana. Na hivi leo hivi wengine wameenda kuzimu sana. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafundishwi jinsi ya kutengeneza dhambi. Watu wanaingia makanisani, lakini hawafundishwi jinsi ya kutubu dhambi. Kutubu dhambi ni process, sio jambo tu la kukurupuka tu. Ni utaratibu na mpaka uheshimu. Amen, amen. Kwa hiyo ndugu zangu, naona ni mengi, siwezi yamaliza yote, lakini ninachotamani kuambia ni hiki. Hapa duniani hakuna mtu aliye huru hata mmoja. Kila mtu maisha yake yanafuatiliwa. Kuna malaika wa Bwana, kuna mapepo ya shetani ambayo iko nyuma inafuatilia maisha yako. Na baada ya wewe kufa, kitabu cha maisha yako kitafunguliwa na utahukumiwa kulingana na maisha uliyoyaishi duniani. Amen. Kuna mama mmoja ambaye alihukumiwa. Huyo mama alikuwa mama mchungaji. Sikiliza shuhuda mwa rafiki yangu ambaye Mungu alimpeleka mpaka mbinguni. Huyo mama ni mama mchungaji, eh? Lakini akaenda kuzimu sababu ya kutokumsamehe mume wake. Mara ya kwanza mume wake alizini, akaja akamwomba msamaha, akamsamehe. Mara ya pili akazini, akaja akaomba mke wake msamaha, mke wake akamsamehe. Mara ya tatu akazini na mfanyakazi wa nyumbani. Akaja kwa mke wake, mke wake akasema, "Wani lomi, nabo osameya sambe manga sana. Lakini longe ole mueta mwete nawe tu mfanyakazi wa nyumba. Ichangana na bibyo, ine shishi okakele." Mme wake akamwambia, "Awane machikakela ine." Akasema, "Shishi okakele." Ule mama alikuwa mchungaji, eh? Baada ya yeye kufa, akajikuta yuko kuzimu. Akafika kuzimu, akauliza, "Nimekuja kuzimu juu ya nini?" Wakamwambia, "Umekuja kuzimu kwa sababu ulikataa kusamehe mme wako." Akasema, "Mbona nilimsamehe za mingi?" Ulimsamehe za mingi ndiyo, lakini sababu ya kutokumsamehe kale kamoja, ndio maana uko kuzimu. Wamama, iweni angalisho, mme wako akikuomba msamaha, msamehe. Na jambo lingine wamama ambalo nataka nimalizie ni hili, na wababa ambao mko hapa ni wazazi, sikilizeni hili kwa makini, wazazi wenzangu. Tafadhalini sana, wazazi walio hapa, amen, amen. Msiruhusu watoto wenu waone nguo zenu za ndani. Kuna mtoto mmoja, yani kile kitendo cha mtoto wa mtu kuona nguo za ndani za baba yake, mwana amona kaleso ya sete, ile kitendo ni sawasawa na kulaani ule mtoto. Sikiliza, kuko mtoto mmoja hivi tunaongea na nyinyi, yuko kuzimu. Huyu mtoto alienda kuzimu kwa nini? Mama yake alikuwa anakoga mudushi, simu ya mama yake ikalia. Baada ya simu ya mama yake kulia, mama yake akaambia mtoto, "Obe mwana, ndushela hicho simu." Ule mtoto akaenda, akapenda aletee mama yake simu mudushe. Sasa wakati anaenda kamata simu, pale kudushe kulikuwa maji, ule mtoto akatereza. Alipotereza, akajigonga kwenye mlango, mlango ikafunguka. Ile mlango kufunguka, mwana anamona. Sasa ile kitendo ya ule mtoto kuona, mbingu ikaandikiwa mtoto amelaaniwa. Sasa baada ya ule mtoto kufa, amen, amen, ule mtoto akaenda kuzimu. Ule rafiki yangu huyo ambaye alishuhudia haya alikuwa pamoja na Yesu. Sasa akawa anauliza Yesu, sababu Yesu alikuwa anamshika kwenye mkono hivi, anamwambia, "Twende nikuonyeshe dhambi zinazopeleka wanadamu wengi kuzimu." Akauliza Yesu, "Ule mtoto naye ameenda kuzimu kwa nini?" Bwana akamwambia hivi, "Huyu mtoto ameenda kuzimu kwa sababu aliona nguo ya ndani ya mama yake na aliona hata utupu wa mama yake." Kwa hiyo wamama, benu bale mwani, ani achenu kaleso mboka. Muache hivyo. Munalaani watoto wenu. Na baada ya wao kufariki, wataenda kuzimu. Sasa wamama wa siku za leo, amwata mama baja, babile mubisa chabo shipo.
Lakini wamama wa siku za leo wanaziacha ovyo tu. Shipo ya maele amboka nosi. Emo monwa na kila mtu. Ujue ile ni laana unaweka juu ya watoto wako. Amen, amen. Sasa hayo mambo madogo madogo ndiyo mambo ambayo yanapeleka watu kuzimu. Kwa hiyo ndugu yangu, wacha nimalize hapa. Ujumbe wangu, neno langu la mwisho ni kwamba matendo unayoyafanya yataambatana na wewe. Tubu ingali mapema. Mkubali Yesu ingali mapema. Yesu bado yuko, anapokea wanaomkubali. Kwa hiyo ukitubu leo, Yesu atakukubali. Bwana abariki haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.